Mtazamaji kuendelea kuwa na sisi, tumekamilisha habari zetu na hivi sasa tunakuja katika mjadala wa siku hii ya leo ambako tunatizama faida zitokanazo na mazao ya mifugo. Kwa hapa Tanzania tunajua tunahimizwa kuwa wajasiriamali zaidi, tunahimizwa kujiajiri zaidi katika viwanda. Kwa hiyo tumeona tuzungumze mada hii, tupeane mawili matatu, ambako tuna Bwana Ali Nzua, yeye ni mfugaji hapa hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza ukafuga, mtu utashangaa kuna magorofa, lakini unaweza kufuga. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Ali Nzua, ni mfugaji wa kuku wa kienyeji. Nimejikita hasa katika kuku aina ya kroila.
Broiler wana faida ipi?
Kroila ni kuku wa kienyeji ambao asili yao ni India. Wana faida ya kuhimili magonjwa na uwezo mkubwa wa kuhimili magonjwa. Wanakuwa na mili mikubwa na wanataga mayai mengi.
Oho. Na tunapozungumza kama mada yetu inavyotuongoza kwamba faida zitokanazo na mazao ya mifugo, tukianza kwanza, kabla tujaenda kwenye faida, lazima tuangalie kidogo jinsi gani unafanya huo ufugaji ili tuweze kujifunza.
Ya, ufugaji wa kuku wa kienyeji, nikiongelea ufugaji wa kuku mbegu ya kroila, ni ufugaji ambao Mtanzania yoyote anaweza akafuga, kwa maana hauhitaji eneo kubwa, hauhitaji uwekezaji mkubwa kuweza kuwafuga, kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kuhimili magonjwa na wana uwezo wa kujitafutia chakula wenyewe. Unaweza ukawafuga kwa kuachia nje na wakaweza kujitafutia chakula na kuweza kusurvive.
Na pia banda inakuwaje? Maana sawa umesema eneo sio kubwa, lakini mabanda hasa inakuwa inatakiwa liwe la namna gani?
Kimsingi banda linatakiwa liwe na sifa zifuatazo. Cha kwanza, banda halitakiwi liingize maji pindi mvua inaponyesha, lakini banda linatakiwa liwe na hewa ya kutosha. Lakini banda pia linatakiwa liwe na nafasi kulingana na idadi ya kuku ambao unawafuga. Kwa hiyo ukiwa na banda bora na ukawa na mbegu sahihi ya kuku, ni rahisi sana kufuga kuku na kupata mafanikio makubwa.
Aha. Tuchukulie kuku wangapi wanaweza kawa kwenye banda la ukubwa upi? Kwa sababu mtu hapa ataumiza kichwa, wasiwe wengi inakuwaje?
Ya, kitaalamu tunasema kuku wa kienyeji mkubwa square mita moja, mita moja ya mraba ina uwezo wa kufuga kuku 7. Lakini wakiwa wadogo vifaranga, mita moja ya mraba ina uwezo wa kufuga vifaranga 25. Kwa hiyo ni muhimu kwa mfugaji kuzingatia vipimo hivi, kwa sababu endapo atazidisha idadi ya kuku, atakuwa hatarini kuwapoteza kuku wale kwa magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na msongamano.
Na kuku wakifikia, tuchukulie kama umeanza kufuga vifaranga, wameendelea, wamekua, wakifikia umri gani ni unapaswa kuwatenganisha?
Kuku kutoka vifaranga mpaka mwezi mmoja unatakiwa utenganishe majogoo na majike. Alafu unaendelea kuwafuga ukiwa unawapa chakula tofauti kulingana na umri. Wanavyofikia umri wa miezi 5 ndipo ambapo unachanganya majogoo na mitetea kwa pamoja ili waanze kupanda na waanze uzalishaji wa mayai yenye mbegu ambayo utaweza kuyatotolesha na kutoa vifaranga.
Yes, mtazamaji ni Bwana Ali Nzua, yeye ni mfugaji, lakini mfugaji wake anafuga kuku wa kienyeji. Lakini nikirudi kwake kwa mada yetu kwamba faida ni zipi ambazo wewe toka uanze kufuga, umeanza kwanza kufuga lini utatuambia, alafu faida ni zipi ulizozipata mpaka sasa?
Ya, kimsingi nimeanza biashara ya ufugaji mwaka 2012 ambapo tulianza kidogo na kwa sasa tuna idadi kubwa ya kuku na tunazalisha mayai kwa kiwango kikubwa na tunatotolesha vifaranga vingi. Faida kubwa katika ufugaji wa kuku, tunapata cha kwanza ni kazi kama kazi nyingine ambayo inatuingizia kipato cha kuweza kujikimu maisha, lakini vile vile tuna uwezo wa tunatengeneza ajira ambazo vijana wengi tumeweza kuwaajiri katika mashamba yetu ambao wanajipatia kipato kizuri tu. Lakini faida nyingine ni yale mazao yatokanayo na kuku. Mazao hayo ni kama mayai, nyama, mbolea. Mazao mengine ni mifupa na maganda ya mayai. Hii mifupa na maganda ya mayai ni mazao ambayo yanatumika kama malighafi kutengenezea vyakula vya mifugo mbalimbali ambayo yana virutubisho vya calcium kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mifupa ya kuku na maganda ya mayai yanakaushwa na kusagwa vizuri na kutengeneza calcium ambayo inatumika katika kutengeneza vyakula vya mifugo mbalimbali.
Na maganda ya mayai mnayapata wapi sasa? Nyinyi si mnauza tu mayai, mnayapataje?
Katika mzunguko wetu sisi maganda ya mayai tunayapata baada ya kuangua vifaranga. Kifaranga kikishajitoa katika ganda lake ni idadi kubwa ya maganda ambayo tunakuwa nayo kwa wiki, yanaweza kusagwa na kutengeneza unga ambao una calcium kwa kiasi kikubwa.
Oh, mfuko mmoja mnauzaje huo?
Bado hatujaiweka kibiashara, tunaitumia hiyo calcium katika kutengenezea tena chakula cha kuku wetu,
Cha kuku wa kwenu pale pale.
lakini baadaye tutaweza kuiweka kibiashara.
Mnaweza kuweka kibiashara. Na tukirudi katika kutotolesha vifaranga, wengi tunaona tukitembea hata katika maonyesho ya Sabasaba kuna incubators zinauzwa, utaambiwa hizi unaweka mayai 30, hizi mayai mangapi. Kwenu nyinyi mnatumia mbinu ipi sana katika utotoleshaji?
Mbinu nzuri na ya kisasa ni kutotolesha kwa kutumia mashine incubators, ambazo kwa sasa kuna teknolojia ya automatic incubator. Zenyewe zina uwezo wa kuregulate temperature, joto, ina uwezo wa kuregulate humidity ambayo ni unyevunyevu, lakini zina uwezo wa kugeuza mayai zenyewe.
Yeah.
Hizi zinafanya kupata matokeo mazuri ya uanguaji hadi asilimia 95 hadi 99, ambayo kwa mfugaji hii ni faida kubwa kwa sababu ana uwezo wa kuvuna vifaranga vingi kwa wakati mmoja. Yaani unaweza ukaingiza mayai 100 na kupata vifaranga 100 kwa wakati mmoja, ukilinganisha na hapo zamani ambapo ulikuwa unamwachia kuku alalie kwa siku 21 alafu atoe vifaranga ambavyo ni 20 au 10 na ambavyo katika kuvitunza ni ngumu, gharama zake zinakuwa ziko juu zaidi kuliko kutunza kuku vifaranga wengi.
10. Ukiangalia wafugaji wengi ambao wa kuku kama wewe wanaotesha, utakuta wanaotesha kama ni mahindi wanayaotesha kwanza, alafu au mpunga wanauotesha kwanza, ukianza kutoa majani ndo wanawapelekea kuku. Hiyo inasaidia nini katika ufugaji na uimarishaji wa kuku?
Hiyo ni lishe mbadala kwa kuku au lishe ya ziada kwa kuku ambayo mmea au nafaka tuseme kwa ujumla, mahindi, mtama na shayiri, zikiwa zimeloana na zikaanza kuota pale mwanzoni zinakuwa zina virutubisho vingi. Kwa hiyo ni bora mahindi kuyaloanisha na kuyavundisha yaanze kutoa, yakianza kuota inakuwa ina virutubisho vingi kwa maana ya ile protini na vitamini kwa ujumla kuliko kumpa mahindi ambayo ni makavu.
Jani.
Kwa hiyo ni elimu pia ambayo mfugaji anatakiwa aipate ya kufanya hiyo inaitwa hydroponic fodder, ambayo itamsaidia kufanya kuku wake wawe na afya na kupata mazao mengi kwa maana ya mayai na nyama nyingi.
Okay, mtazamaji, tuko katika mjadala ambao tunaangalia faida zitokanazo na mazao ya mifugo, na huyu ni Bwana Allen Zua, yeye ni mfugaji wa kuku. Anajitahidi, yuko sehemu nyingi, amejitahidi kama ni kijana pia. Kwa hiyo kijana ulipo, endelea na wewe kuangalia hii fursa, uangalie unaweza ukajitoa toa vipi. Ulivyoanza kufuga ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Ilikuwa ni kama walikuwa ni jumla ya kuku 72, kwa hiyo ya around kama 500,000 hivi, 400,000, 500,000 ya kwa kipindi hicho ndio.
Ambao ilikuwa kama shilingi ngapi? Maana lazima tutaje fedha hapo. 500,000. Okay. Na sehemu ya kufugia ulikodisha ama ya kwako?
Ni ya kwetu kifamilia, kwa hiyo tulikuwa tunaiendeleza kwa namna hiyo.
Ya familia nyumbani. Aha, kwa hiyo wewe hukupata ile ya masuala ya kupanga sehemu
Hapana, mimi nilianzia katika eneo la nyumbani.
la nyumbani. Lakini sasa hivi umepanga kwenye kuendeleza biashara, umepanga katika ufugaji wako, kwamba unatoa kuku fulani nitapeleka sehemu fulani.
Yeah, shamba bado ni la kifamilia, lakini tumeweza kuwa na outlet maduka Tegeta na Tabata ambayo tunauzia mazao yetu ambayo tunayatoa shambani.
Oh, okay. Sawa, na unalipi kwa kijana ambaye amekaa tu? Maana sasa hivi uzungushaji wa bahasha za kaki ndo tunaona kwetu ni suluhu, lakini mazingira yanatubana. Una ushauri ipi kwa vijana wenzio?
Kwa vijana ambao wanafikiria kitu gani cha kufanya, huu ni muda mwafaka kwa sababu tunaona kuna fursa nyingi Za serikali hii ya awamu ya nne, ya tano, ambayo serikali inahamia Dodoma.
Ya tano.
Kwa hiyo kuna fursa ya kwenda kujiwekeza katika ufugaji mkoa wa Dodoma, lakini vile vile tunaona kwamba kuna mambo mengi yamerekebishwa, kuna kodi zimeondolewa ondolewa baadhi ambazo ni fursa kwa kijana kuingia na kufanya uzalishaji. Kwa mfano katika sekta ya ufugaji kuna kodi ambazo zimeondolewa za vifaranga, kodi za mayai na kodi ya chakula cha kuku. Kwa hiyo ni fursa kwa kijana kuingia katika ufugaji na kufanya kwa bidii, na mwisho wa siku ataweza kuipata njia ya mafanikio.
Asante sana. Mimi nikushukuru sana na karibu wakati mwingine.
Haya, asante.
Asante. Mtazamaji, pia nikiwa nakamilisha mjadala huu kwa siku hii ya leo, tunakushukuru sana. Kumbuka mjadala na habari zinapatikana kupitia tovuti yetu eatv.tv na Facebook page yetu ya eatv.tv. Endelea na mjadala huu huko na sisi komenti yako tutaithamini sana. Kwa niaba ya wote walioandaa show hii, naitwa Belinda Simtandi, nikutakie tu usiku mwema.